Mama mdogo alionekana kukasirika kutokana na majibu ya Jamal, akasema, unajiona mjanja eh? Jamal, unajiona mjanja kweli kunijibu hivyo. Sasa sikiliza, baba yako atakupeleka shule nikiamua mimi, na kuhakikishia Jamali, hata hiyo shule uendi. Nitafanya juu chini asikupeleke shule. Unadharau sana wewe. Sasa nitakuonyesha kwamba mimi ndio mama mwenye nyumba, alijibu mama mdogo huku akicheka kwa dharau. Moja kwa moja Jamali alibaki akimtizama huku akisema, ina maana mama mdogo, yote unaonifanyia unaona haitoshi, na sasa unataka hata kunizuia nisiende shuleni? Na kuambia shule nitakwenda na huwezi kupinga hata kidogo. Kwanza baba yangu anapenda nisome, aliongea Jamali kwa kujiamini. Moja kwa moja mama mdogo akamjibu na kusema, tutaona nani mjanja Jamal. Mimi ndo mwanamke wa shoka, ndiyo maana baba yako akanileta hapa ndani ili niweze kuwa mama yako. Tutaona nani mjanja, alisema mama yake mdogo na kubamiza mlango kisha akaondoka. Baada ya siku 5 kupita tangia mama mdogo na Jamali wajibizane maneno ya kukashifiana, mama mdogo aliendelea kufikiria na kubuni njia nyingine ya kumfanyia visa Jamal. Siku hiyo alikuwa amekaa peke yake huku akiwaza, sasa hebu nibuni kisa ambacho baba yake akisikia tu hata nia ya kumpeleka shule Jamali itakufa. Mwanamke siku zote ni mjanja kupita mwanaume, na kwa mbinu hii ninayoiwaza sasa lazima nitamkomesha. Nitakachokifanya, nitamtafuta mwanamke na kumweleza yote kuhusu ninavyompenda Jamal na jinsi kijana huyu anavyonisumbua. Kisha nitamwomba niandikie ujumbe wa uongo utakaoonyesha Jamal ameandikiwa na mwanamke. Halafu nitampa baba yake ili akiusoma asimpeleke shule. Nafikiri hapo nitakuwa nimempata, aliwaza mama mdogo huku akiwa anatabasamu peke yake. Baada ya kupata hilo wazo, mama mdogo alifanya hivyo na kisha kumpelekea ile barua baba yake na Jamal. Siku hiyo baba Jamal aliwahi kurudi nyumbani na kumkuta mke wake amekaa sebleni akimsubiri. Jamali yeye alikuwa amekaa chumbani kwake. Moja kwa moja mama mdogo alimpa barua mume wake huku akisema, mume wangu, hii bahasha ndani ina ujumbe. Kuna msichana ameileta nimpe Jamal. Nimefungua na kusoma, niliyokutana nayo nimeshindwa kuamini macho na akili yangu. Nimeona nikupe kwanza uisome uone mambo anayofanya mtoto wako. Baba Jamali alibaki akistaajabu, kisha akaichukua ile bahasha, kisha akatoa karatasi yenye ujumbe uliosomeka hivi: kwako mpenzi Jamal, ni matumaini yangu u mzima wa afya. Vipi, unaendeleaje na maisha? Kwa nini umenitupa hivyo? Je, unajua ni kwa kiasi gani niliteseka nilipotoa ile mimba yako? Sawa bwana, ila mimi bado nakupenda mpenzi wangu. Vipi, shule utakwenda lini? Naomba tuonane kabla hujaondoka ili nikupe ile zawadi uipendayo. Ni mimi mpenzi wako Maria. Alipomaliza kusoma ule ujumbe, Baba Jamali alikunja uso na kuitupa ile barua chini huku akisimama na kufoka kwa hasira. Hivi huyu mtoto yaani amekuwa mwenda wazimu kiasi hiki? Mimi nahangaika kutafuta pesa ili nimpeleke shule akasome, yeye anawaza mapenzi. Mapenzi yakiwa shuleni jamani! Tena amempa mwanamke ujauzito na huyu mwanamke akatoa mimba na yani sijui nitamfanya nini huyu mtoto. Alifoka Baba Jamali. Moja kwa moja mama mdogo alimtazama Mzee Saidi huku akisema, ndiyo hali halisi mume wangu, Jamali hawezi kusoma kabisa. Utajijua mwenyewe kusuka au kunyoa, na nionavyo mimi hapo utapoteza pesa zako bure. Kama ameshindwa kufanya vizuri kidato cha 4, ndio atamudu kidato cha 5. Huyo mtoto wako anawaza mapenzi tu. Hebu angalia, alikuwa na mwanamke kampa ujauzito, huyo mwanamke katoa mimba, na sasa huyo mtoto wa watu kama angepata matatizo, labda angefariki wakati anatoa mimba. Haya, mpeleke shule unayotaka kumpeleka, lakini mimi ninavyoona, Jamali hawezi kusoma, alitamka na kuuliza mama mdogo kwa dharau. Mzee Saidi alimjibu na kusema, nashukuru sana kwa taarifa mke wangu, Nadhani sasa siwezi kupoteza pesa zangu kwa huyu mjinga. Kwanza yuko wapi saizi? Hebu niitie huyu mjinga, aliongea baba Jamali na kuuliza. Nadhani atakuwa huko chumbani kwake akiangalia mikanda ya video. Si ndio kazi yake hiyo tu, anaangalia video za ngono. Yaani huyu mtoto amechanganyikiwa, alijibu mama mdogo. Moja kwa moja baba yake aliita kwa sauti ya ukali, Jamal, we Jamal! Jamali aliitika, naam baba, nakuja, aliitika Jamali huku akisimama na kuelekea sebuleni. Alipofika tu, kabla hata hajaongea chochote, baba yake alimpiga vibao vya usoni. Jamali alipepesuka hadi kwenye sofa huku akishangaa na kutoelewa kinachoendelea. Je, nini kitaendelea katika simulizi hii ya mama mdogo? Usikose simulizi hii mpaka mwisho wake. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wako wa simulizi mbalimbali. Kumbuka tu kwamba kupitia Della Media Simulizi unaweza kusikiliza simulizi fupi bure, lakini simulizi ndefu unapata nafasi ya kuweza kulipia shilingi 1000 tu. Nafurahi sana tunaendelea kuwa pamoja, na pia kwa wewe ambaye ndio ungependa kujiunga na Della Media Simulizi, karibu kwa kutumia namba 0784 006592. Karibuni sana.